Kutokea headquarters za Uzuri-Tv Sinza mpaka hapa Mbezi Beach Masana bwana. Nimefika hapa, kuna jamaa amefanana sana na mchezaji kutokea ligi kuu. Unafahamu ligi kuu, timu inaitwa Azam. Jamaa anacheza pale, lakini kuna jamaa au mdau yuko mtaani huku amefanana naye sana. Sitaki kukwambia amefanana na mchezaji gani, ila unachotakiwa kukifanya wewe ni kuwa karibu zaidi na interview yetu mwanzo mpaka mwisho, na pia usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-Tv. Usiondoke hapo. Mimi naitwa Kedo MC, karibu sana. Na alikopo mbele yako hapo ni Faisal Salum Toto, huyo hapo unapomuona hapo, pacha wake kabisa. E bana, jamaa anakutana na usumbufu mwingi sana mtaani na watu wengi sana wanamfananishaga na Faisal Salum Toto. Jamaa fulani anachezea Azam, anakipiga vizuri sana. Fei, mambo vipi?
Naam. Poa poa, kwema ndugu.
Na kama kawa niambie.
Ah, nashukuru Mungu ase.
Mwanangu, unaendeleaje?
Ah, safi safi, uzima upo.
Tuambie mwanangu story yako kwa ufupi. Wewe na Fei mnafahamiana vipi?
Ah, da, kwanza ni turudi hapo nyuma kidogo kwamba umeita jina la Faisal, ila mimi sio Faisal. Mimi sio Faisal, mimi naitwa Abubakar Sadiki.
Abubakar Sadiki,
Ndio. Yeah. Lakini usumbufu naupata sana, yani watu wengi huwa nikipita au kwenye harakati zangu za hapa na pale mtaani na nini, yani watu Fei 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 Fei, yani kiukweli hata jina langu la Abu linakufa tena kabisa mzee wangu.
jina linapotea.
Yeah.
Aha.
Sijajua ni vipi, lakini sikatai wala siwabezi, wakiniita Fei naitika kwa sababu ni pia ni sehemu ya mshabiki wake. Ya, nampenda mpira wake, nafuatilia sana, lakini watu wananiita hivyo Fei Fei Fei. Nakumbuka mara mwisho mzee alinituma supermarket fulani hivi hapo Mbezi Beach kwa Zena. Mkate tu, yani nimefuata tu mkate pale, ile nafika tu pale ndani naingia na fanya bidhaa zangu. Yani Fei Fei, wewe si ndugu yake Fei kweli? Yani unakuta mpaka sometimes hata naogopa hata kutembea mzee wangu.
Umekuwa superstar sana.
Yani naweza nikasema ni hivyo kwa sababu watu wananifananisha sana na yule jamaa. Yani sana sana. Maana kuna kipindi kile kipindi ambacho alikuwa na shida kidogo na klabu yake Young Africans. Alikuwa kama sijui misimu mingapi kama alikaa bila kucheza.
Yeah.
Yani ile ndo nilipata shida sana mzee wangu.
Mitaani huko.
Mitaani, yani huko nilipata shida kweli kweli kabisa.
Na wewe mwenyewe unavimba kabisa.
Navimba kwa sababu wananifananisha na star. Cha kwanza ni star. Cha pili pia wananifananisha na mtu ambaye mimi ni mshabiki wake.
Yeah.
Kwa nampenda sana, nampenda of course.
Yeah.
Ya, na kiu kama ikitokea mwandishi wa habari ikitokea.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Umeanza kumfuatilia Faisal Salum Toto tokea mwaka gani?
Sikumbuki kwa kweli, lakini mara nimeanza kumfuatilia muda mrefu sana kwa tangia akiwa JKU. Yeah.
Umeanza kufuatilia mpira wake.
Ndio.
Kipi hasa kinakukosha kwa Faisal Salum Toto?
Yule jamaa kwanza kinachonikosha mimi mpira wake anaocheza. Pia ni mtu jamaa, ni mtu ambaye anamuomba Mungu sana kwenye kazi zake hususan za mpira wa miguu. Ya, kwa hiyo napenda sana nidhamu, ana heshima na anajua boli in short. Kwa hiyo napenda kazi yake. Yeah.
Ulikuwa unapendelea zaidi Fei akichezea timu gani? Yaani una enjoy sana kati ya hizi timu ambazo amezunguka. Sasa hivi tunafahamu anachezea Azam pale baada ya kutoka Yanga. Je, ni timu ipi ambayo unadhani au unapenda sana akiwa anacheza Fei basi una enjoy zaidi?
Tukizungumzia kwa hapa kwetu Tanzania, mimi nilikuwa napendezwa sana jamaa wangu yule au pacha wangu kwenye klabu ya Young Africans. Yaani hata kuondoka kwake pale sio kwamba labda imeniumiza sana, lakini ilinigusa kidogo kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia sana. Yeah, kwa hiyo nilikuwa napenda sana ile klabu ya Young Africans.
Okay. Mara nyingi watu wanavyoona mastaa ambao wanawapenda, wanawakubali, kuna zawadi tofauti tofauti watu wanawapa, labda fedha, vitu vya thamani pia wanapewa. Sasa wewe kufananishwa na Feisal Fei Toto, zawadi gani kubwa ambayo uliweza kuipata au kupewa, lakini mwisho wa siku watu wakafahamu kwamba wewe sio Fei Toto?
Ase, hiyo swali bwana ni zuri sana. Ndugu mwandishi wa habari bwana, mimi kuna siku moja kuna huyu mzee ni mdau sana wa mpira. Huyu mzee anakaa mtaani kwetu. Yaani anaamini kabisa kwamba mimi sio Faisal. Lakini alishawahi kunipa pesa kwamba akisema wewe ni Faisal ni ndugu yako.
Ndugu yako kabisa. Kwa hiyo mimi nakupa kiasi cha 100,000 ufanye matumizi yako unajua wewe.
Acha bwana.
Kama unavyojua ndugu yangu, kiukweli uongo zambi, mimi sikuiacha ile pesa.
Ukaipiga.
Nikaichukua ndugu yangu. Yeah.
Kwa hiyo tukaenda kutatua matatizo fulani hivi.
Of course ni hivyo.
Kwa hiyo Fei ametusababisha tupate fedha kidogo kwa namna moja au nyingine.
I say ni kweli ndugu yangu. Kwa hiyo lakini hicho kitu ni kweli, lakini shauku yangu kwa sababu kama hivyo wengine unakuta napita hivyo, wengine wanasema I say wewe Faisal ni ndugu yako ama ni vipi? Yani napata usumbufu sana. Kama mtaani kwetu kuna mama mmoja mtaani kwetu, sikuficha mwandishi wa habari, anauza mahindi haya ya kutembeza.
Okay.
Mahindi ya kuchemsha. Sasa ile mahindi anapotembeza mtaani kwetu, yani haniti jina langu kabisa. Yani ananiita Faisal, Faisal, Faisal. Kama ile mechi ya jana kanaambia da, hongera mdogo wangu, umefanya kazi kubwa sana, umepiga shuti. Yani unakuta hata mimi akiniambia vile na mimi na mpira mimi na mimi, yani vitu vile tofauti, yani sio hujui kucheza.
Okay.
Sasa wanavyoniambia vile mimi nashukuru, yani najikuta na amani. Ya, kwa hiyo yani hongera bwana Fei, umepiga shuti moja kubwa sana. Yani kwa unakuta ni changamoto napata kweli.
Wewe talent yako hasa ni ipi? Unasema upendi mpira na huwezi kucheza mpira. Kipi hasa unapendelea kufanya au talent yako ni ipi?
Mimi bwana talent yangu mimi kiukweli sio muongo, mimi talent yangu kuimba.
Ah, msanii mzuri kumbe.
Of course msanii mzuri na kuimba naimba, japo sio sana lakini at least kidogo.
Kwa hiyo kwenye Bongo Flava pia amepatikana Fei mwimbaji, Fei Toto mwimbaji.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa unaweza ukaimba kidogo yani.
Kwa hapa Kwa hapa ndugu mwandishi wa habari, ni lazi kidogo maana
Sasa si mashabiki zako nini wanataka waone Fei Toto mwimbaji, wanataka wakupokee kwenye game. Kwanza ni aina gani ya muziki ambao unafanya?
mimi bwana muziki naofanya mimi ni R&B. Yeah.
R&B.
Ndio.
Unalialia fulani.
Nalia fulani. Sasa unajua kama hata yule pacha yangu anaambiwa ni kama wanamuita nani si nini ya Pemba ile? Marashi ya Pemba. Ya, kwa hiyo unakuta vitu vile laini ndio tunavyovifanya sisi.
Okay. Sasa mimi nataka nifahamu changamoto ambazo ulizozipata kupitia jina la Feisal Salum Toto. Maana yake unaweza ukapita labda Kariakoo, unaweza ukapita sehemu ya mkusanyiko wa watu. Achana na faida labda kama hivyo za kupewa 100,000, achana na faida labda za kuahidiwa vitu vizuri, au achana na faida za kukutana na watu wengi. Lakini kuna zile sasa changamoto au hasara, jina la Fei Toto limekupa hasara gani au changamoto gani wewe?
Nilishawahi kuibiwa. Nilishawahi kuibiwa. Kuibiwa kwamba niliendaga pale Kariakoo kwenye shughuli zangu tu mimi mwenyewe kutafuta, kama unavyoelewa ndugu mwandishi wa habari, kutafuta mavazi fulani na nini vitu kama hivyo. Sasa kuna baadhi ya duka na nilivyofika pale, yani watu kama walijaa na kipindi kile kile ambacho yeye hayupo kwenye game. Watu walijaa nini, Fei, Fei, Fei. Sasa katika kujitetea, jamani mimi sio Fei, mimi naomba mimi sio Fei jamani, mimi nakaa frame 6 kwa Sanya, naitwa Abu, mimi sio Faisal, mimi sio Fei. Sasa katika muunganiko, baada ya watu kuamini kama mimi sio Fei, nikajikuta simu yangu mfukoni sina.
Simu yako hiyo ilikuwa ni aina gani?
Ndio. Smartphone aina ya Samsung.
Samsung.
Ndio.
Ina gharama gani na thamani yake?
Ile ni 270,000.
Kwa hiyo wauni wakawa wamepita na Samsung fulani ya 270,000
Ndugu yangu, yani imeniuma sana sasa, yani
wakijua kabisa kwamba wamemuibia Fei Toto.
sijui kwenye mioyo yao, lakini yani chanzo ni hicho. Wamenifanisha na jamaa yani. Ya, yani dawa wananifanisha naye sana.
Okay. Unahitaji nini sasa kutoka kwa Fei? Labda mfano siku Mungu amekujalia umekutana na Fei, kipi hasa unahitaji? Kwanza lipi utamwambia, lakini pia kipi unahitaji kutoka kwa Fei?
Yani kwanza kiukweli nisiwe muongo, kusemezana na ukweli. Nikikutana na yule jamaa, sio jamaa, ni pacha wangu. Nikikutana na pacha yangu Fei Toto, yani nitashukuru sana na pia nitamwambia changamoto gani ninazopata the way hivi ninavyofananishwa naye, maana na sometimes napata changamoto na sometimes napata faida, ila changamoto ni nyingi. Yeah, hata kiusalama pia. Kwa hiyo nitashukuru sana na yani nitashukuru sana na nikimuona hivi live nitashukuru sana.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo utafurahi zaidi.
Tafurahi sana sasa.
Bwana, asante sana kwa time yako brother.
Asante sana, nashukuru pia naye pia.
Umetoka kumsikia bwana Feisal Salum Toto namba 2, au huyu ni photocopy bwana. Feisal Salum wa mtaani huku Mbezi Beach. Wana kibao wanamkubali bwana, lakini pia niko na mshikaji hapa ambaye ni shabiki yake, anamfuatilia vizuri huyu Feisal namba 2 au Feisal copy au pacha wa Feisal ambaye anachezea pale Azam. Na kwaje bro?
Ni kama kawa.
Shwari.
Shwari.
Bwana, anafahamika kwa majina gani?
Kwa majina anaitwa Melody Samuel.
Melody.
Yeah.
Bana, kuna huyu mwana ambaye yuko mtaani kwenu hapa amefanana vizuri kabisa na Feisal, hebu unamzungumziaje?
Bwana Abu bwana ni kweli amefanana naye Faisali kama unavyoweza kuona, umeona? Amefanana naye sana. Hata mimi naangalia mpira kweli, si ndio? Nafuatilia mpira, nikimuona Faisali ni kama nimemuona Abu. Umeona, na ukimuona Abu ni kama umemuona Faisali. Kwa hiyo jamaa wamefanana sana yani.
Kwa hiyo kuniambia hata zile siku ambazo umemisi kumuona Fei, unapomuona Abu unaifeel vipi?
Anafeel vizuri kwa sababu ni mwana hapa hapa anatokea hapa hapa kitaa nini, tunamuona, inabidi tunampa support nini. Hivyo yani kusudi naye azidi kwenda. Basi unajua kufanana na star kama yule pale.
Kwa hiyo yani mnajivunia kabisa mtaani kwenu.
Tunajivunia hapa mtaani kwa sababu wamefanana sana. Tukimuona Abu ni kama tumemuona Faisali. Na pia tukienda kwenye game tukamwangalia Fei ni kama tumemuona Abu.
Okay.
Ndio.
Lakini vipi sasa, maana hawa mastaa, watu ambao wanafanana na mastaa mara nyingi wanakuwa na usumbufu sana kwenye wapenzi wa watu wake au mademu za watu pia. Hii ikoje?
Hiyo ni changamoto sana, na hiyo hapo asipoangalia itamkosti kwa sababu anapita sana na mademu zetu, madada zetu hapa mtaani nini. Pia wake za watu wanamzimikia. Kwa hiyo awe makini, hata kama anafanya kweli awe makini.
Kisa kafanana na Fei.
Kisa kafanana na Fei mwanangu. So poa.
Bwana, asante sana kwa time yako brother. Bwana, ni jamaa ambaye pia anapatikana mtaani kwa Mbezi Beach hapa. Na jamaa anasema kwamba changamoto yao kubwa wanaoipata ni kuhusiana na mademu zao bwana. Faisali au pacha wa Faisali Abu amekuwa kiwembe kinoma. Yaani mademu anapita nao kinoma kwamba eti kisa kafana Faisali. Bana, sisi hatuna ziada kutokea hapa Mbezi Beach bwana Masana, Uzuri-Tv kila siku kila wakati, lakini pia endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa jina la Uzuri-Tv. Pia tufuate kwenye Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-Tv. Kutokea hapa Mbezi Beach Masana, mimi naitwa Kedo MC. Ciao.